You people in ODM, I want to say that in the life of the party, we have never, never had a secretary general as good as Sifuna. Na Raila alisema when Sifuna speaks, he speaks for Raila and he speaks for the party. Kwa hivyo mimi nasema Sifuna, there is nowhere you are going. You are still the Secretary General of ODM. Wangapi wamekubali na hiyo? Na mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Nyatieng, mimi kama Orengo Kidi, mimi kama Orengo Koko, mimi kama Orengo Nyawawa, nimetosha kuwa party leader ama sijatosha? Wangapi wamekubali Orengo awe party leader ya chama cha ODM? Sisi tunasema ya kwamba Linda Mwananchi ndio sasa chama kikubwa ama vuguvugu kikubwa sana katika Kenya hii, and we must produce a presidential candidate. Wangapi wamesema Linda Mwananchi lazima iwe na presidential candidate? Nione hapa Luanda. Luanda oye! Luanda oye! Na wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Wangapi wanakuja Kisumu kesho? Fikeni Kisumu muone vile Osotsi atalakiwa na watu wa Kisumu. Wale walikuwa ni goons. Kesho muwe washahidi muone vile Osotsi atalakiwa kule Kisumu. Na kesho nataka muone vile Sifuna atalakiwa kule Kisumu. Wangapi watafika nione? Wangapi wanafika nione? Na chama cha ODM tumekataa katakata. Hawezi kuuza chama cha Raila Amolo Odinga, na tutakaa hapo kuona ya kwamba chama cha Raila Amolo Odinga iko imara na Kasongo aende nyumbani. Nikisema harambee mnasema nini? Nikisema harambee mnasema nini? Hebu nione kwa vidole ni nini? Luanda ni nini? Asanteni sana. Tukirudi hapa, Osotsi will be the governor of the county of Vihiga. Asanteni sana, asanteni.
Sasa tuko na viongozi wengi kwa sababu Linda Mwananchi ni timu kubwa sana. Ukifanya uondoke na bado sijapeana jackpot ya leo, shauri yako, si ndio? Ukitoka kabla hujakula pesa ya Nairobi, shauri yako. Haya, kuna viongozi wengi hapa. Daktari Abakobe wala alikuwa ameshazungumza, Pauline Njoroge ameshazungumza, tuko na Doreen Ambogo. Ako wapi Doreen Ambogo? Asimame hapa kwa sababu yeye ni wa kutoka hapa. Dr. Peter Sore yuko wapi? Asimame hapa tafadhali. Tuko na Brayo Yobra kutoka Imara Daima. Danvers Makori yuko, tafadhali wacha wale wa hapa ndio wakuja hapa. Brayo, kama sijakwambia usimame hapa tafadhali, tupe tu nafasi. Bright Shitemi yuko na sisi hapa. Kuna jamaa anaitwa Otondo MCA Tambua. Kuna Gishana Obonyo rafiki yetu kutoka Likoni ambaye alituandalia mkutano pale Mombasa, tunakutambua sana. Kuna Mose Baba ambaye anatoka Teso South. Alafu nikikutaja tafadhali kaa chini tu. Alafu kunaye Daniel Onsare kutoka Nyaribari Masaba. Ndugu yangu Civilizer yuko wapi? Aje asimame hapa. Civilizer ndiye alitufanyia mkutano mkubwa pale Mombasa. Walisema vijana wadogo hawawezi kazi, wanaweza hawawezi. Walisema ni moto wa gazeti iwake isiwake. Haya, tuko na rafiki zangu hapa, Honorable Otieno Ngesa kutoka Dandora, asimame. Ako wapi? Otieno Ngesa yuko wapi? Otieno Ngesa yuko na sisi hapa.
Mheshimiwa Okelo kutoka Huruma, hawa ni watu tumetembea nao kutoka Nairobi. Kennedy Odhiambo Oris Odat yuko pale kutoka Embakasi South. Esau Okelo kutoka Migori, asante sana ndugu yangu, unaweza kuketi. Mheshimiwa Ayoli, yuko wapi Mheshimiwa Ayoli? Mheshimiwa Ayoli yuko wapi? Huyu anatusaidia kazi sana. Na dada yangu rafiki yangu Caroline Mayuzu yuko wapi? Asante sana. Alafu kuna Ahmed Sharif anaelewa pia yuko na sisi hapa. Ahmed, thank you very much. Alafu kuna Engineer Kibori rafiki yetu kutoka Nakuru, alitufanyia kazi nzuri pale Nakuru, unaweza kuketi tafadhali. Mheshimiwa Fred kutoka Kilimani yuko na sisi hapa. Tom Madanzi kutoka Nyando yuko na sisi hapa. Jacob 002 kutoka Embakasi East. Nikikutaja tafadhali keti chini. Wale mtapea mic ni watu wa Nakuru hapa. Si Nakuru. Unaona watu wananichanganya. Vihiga, si ndio? Haya. Jacob 002 nimeshasema. Wilson Murundo kutoka Kangemi alikuwa hapa. Sande ameongea kutoka pale Parklands. Tito Mahanu yuko hapa kutoka kule Dagoretti North. Mheshimiwa Peter Palanga yuko wapi? Peter Palanga ni MCA kutoka kule Naivasha. Yeye ndiye alikuwa host wetu wakati ambapo kipindi ya Nakuru inang'ara, iling'ara haikung'ara. Nimlinde kitu nisimlinde. Ya macho hapa Luanda ni ngapi? Ati so mbili, so tatu, tao moja, tao moja ndio ya macho. Nimlinde tao, nimlinde tao, ngoja nimlinde tao, ngoja nimlinde. Ako wapi Palanga? Akuja nimlinde tao. Haya, Mheshimiwa Joseph Chebukaka kutoka Tongaren ako wapi? Ako na sisi hapa. Festus Nyongesa kutoka Sehemu, Tora Momogi kutoka Ugenya. Sasa wale ambao nilikuwa nimesema watusalimie, ako wapi? Wale wa hapa tafadhali. Wewe ni wa
Comrade Power! Comrade Power! Kama unaamini one time, one time, nipe kidole, nipe kidole. Mimi ndio naitwa Ingolo. Sasa Sifuna, mimi ndio Ingolo Nesta Madaga, na mimi ndio naenda kureplace Osotsi kama senator wa Vihiga. Wapi vijana ambao wanasimama na mimi? Asante, asante. 27.
Haya, tunataka muweke nidhamu. Sema jina yako na useme mahali umetoka tafadhali.
Harambee! Mimi naitwa Dr. Peter Sore na najiunga na hii kikundi jeshi la Linda Mwananchi na nawania kiti ya ubunge ya Vihiga.
Asante. Kuna Karaya Mokaya hapa kutoka Dagoretti North. One minute please. Name and where you come.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Akidiva Mugesan, mtoto wenu kutoka hapa Chambiti, na mimi ndio nasimama MP kule Westlands. One term.
Haya, harambee! Mimi ndio Arafat Ikumu wa Sabatia. Nilisimama 2022 na Mheshimiwa Osotsi na 2027 bado nasimama kiti ya ubunge kule Sabatia. Osotsi akiwa ameshikilia Vihiga mzima, mimi nimeshikilia Sabatia, na mimi nasema Linda Mwananchi ni one term na president wetu ni Sifuna. Harambee! Asante sana.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gerard Kaitano Sululu, natoka Chwele Kabuchai Ward. Sisi ndio kiboko ya Wetangula.
Kama wewe si wa Vihiga, tutakosana hapa saa hii. Mnataka tukosane? Kama wewe si wa Vihiga, tafadhali subiri tu nitakupatia. Songa songa, tulia, wewe ni wa Nairobi.
Watu wa Luanda, habari ya leo. Mimi naitwa Doreen, natoka Shamakhokho na nataka kukuambia Sifuna, leo ukirudi nyumbani usome kitabu cha Mathayo 7:7-8. Ni hayo tu.
Umeshika hiyo kitabu, ni nyinyi mnafaa kusoma. Haya.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Sungu Oyo, Comrade President. Mimi ni wa Kisumu na tunasema one term.
Nitakata hii program saa hii. Lazima tukue discipline. Tumesema watu wa Vihiga wapewe nafasi.
Watu wa Vihiga wameisha. Wewe ni wapi?
Harambee! Nionyeshe kidole, kidole, kidole kimoja, kidole kimoja. Asanteni sana. Mimi naitwa Honorable Lubonga Tatayo. Mamangu ndo hapa Vihiga na mimi babanga kwa Malava. Mimi ndo narudisha huyo MCA wa Manda Shivanga wa 2027 nyumbani. Wasifanyie kazi Ruto.
Watu wa Malava msimchague. Tumesema watu wa Vihiga waongee. Wewe ni wa Malava unaongea kwa nini? Haya, watu wa Vihiga wameisha, si ndio? Wewe ni wa wapi?
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Teddy Litunya na mimi ni Sifuna, nasimama MCA West Bunyore Road hapa Vihiga.
Harambee! Harambee! Maseno mko? Maseno mko? Mimi ndo Gilbert Oluoch, student Maseno. Asante. Kuna mtu amebaki? Haya, twende Nairobi.
Wa vijana we, wa vijana team, wa vijana ria. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge la wananchi Jacaranda. Sisi ni tunafanya Sifuna amenona, amenona kama Ruto anakonda. Umeona, umejaona? Mashemeji, huyu Yesu amezaliwa na Yesu amezaliwa ni Sifuna. Sifuna ndugu yangu, ukirudi nyuma ndugu yangu tuko na wewe, lazima usimame rais, upende usipende, na tuogopi Kasongo. Sifuna oye! Wa vijana oye! Wa vijana ria! Babu team! Orengo ria! Asanteni.
Haya, Civilizer kutoka Mombasa.
Kama ni mbaya, kama ni noma, katika nchi hii ndio jeshi. Kwa hivyo nipe ngumi moja juu, nipe ngumi moja juu, nipe ngumi moja juu. Alafu rudia kwa mimi, rudia rudia. Mimi kama mwananchi wa Vihiga naapa ya kwamba nitasimama na viongozi, nitatetea wananchi. Ee Mungu nisaidie. Asanteni sana.
Haya, dakika moja.
Harambee! Mimi naitwa Kidero Jasuba, sisi tunalinda Sifuna pale bunge la wananchi ya Jacaranda. Mtu akileta noma ni kumtandika kiendanga Uganda. Kama kusema 2027, kama wewe ni muoga ende ukae kwa mlango ya mama yako. Tunasafirisha Kasongo akienda kukaa Sugoi, plus wao masangwenya, mabroka, wezi, wauaji lazima waende wakae Sugoi. Kama unajua ni rafiki wa William Samoei Ruto, tutamenyana mundu kwa mundu. Na Kisumu tunakuja, kama unafikiria ni goon, hata sisi ni goon. Usituogopi.
Asante. Mimi kwa majina ni Yesu Loya, kijana wa Siaya County. Mimi nasema harambee! Harambee! Nairobi tumeshika pande hii. Nyinyi hapo mmeshika wapi? Asante.
Haya, harambee. Mimi naitwa Uriatibi, natoka hapa Sagamsia County na mimi ndio Sifuna, na tunasema party leader wa chama cha ODM ni none other than James Orengo. Natoka Nairobi, Jacaranda bunge. Na Sifuna, shikilia hapo, usiogope Mungu. Na kesho mkuje Kisumu, msiogope, sawa? Sawa.
Watu wa Vihiga mjambo. Kwa majina naitwa Noel Nyongesa, mimi natoka Kanduyi, mimi ndio nitakuwa mbunge wa Sifuna, na tunasema Sifuna ametosha kuwa rais. Asante.
Watu wa Vihiga Mlembe. Kwa majina nafahamika kama Lavani Kuloba, mimi ndio naenda kuwa seneta wa Sifuna. Nimekuja hapa na ujumbe mmoja, Sifuna, nyumbani wamesema upende usipende, upende usipende, lazima usimame.
Comrade power! Comrade power! Kisumu tunasema ni one term. Jina ni Steve Pogba from Kisumu, Kaloleni Shauri Moyo.
Thank you. Kama huyo. Haraka haraka. Acha niwashikie sasa.
Vihiga hoye! Kakamega tuko ndani. Kasongo one term. Vihiga hoye! Naitwa Mundu Simba kutoka Rarieda, sisi ndio tuko na Orengo.
Vihiga hoye!
Mtumishi Jerry Momoji, nasimama kule eneo bunge la Ugenya, bunge kule Siaya County. Asanteni sana. Wana oye! Mimi naitwa Gacheke Gashehe, mwanaharakati kutoka Mathare na nabeba bendera ya Linda Mwananchi Mathare na nimekuwa na timu sisi muungano wa mageuzi.
Harambee! Harambee! Mimi ndio naitwa Rashid Mtiti, natafuta kiti cha MCA kule Mumias East, nimetoka Nairobi Shauri Moyo.
Harambee! Harambee! Party leader wangu na kiongozi wangu Sifuna.
Mombasa oye! 1 2. Mombasa oye! Mombasa oye! Nataka kuchukulia pale Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader yangu waliachia. Mimi nataka kuunga Wakenya mkono kuuliza maswali ambaye party leaders wetu wameuliza. Wameuliza swali juu ya kifo ya Raila. Tungependa hao viongozi ambao walikuwa marafiki wa Raila wakiongozwa na Gladys Wanga, Junet Mohamed, Oburu Odinga, watuambie wakati walisikia Raila amekufa kule India, mbona hawakupanda ndege wakaenda wakachukua mwili wa Raila Odinga? Wakati mwili wa Raila ulikuwa kule India, Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga walishikana na William Ruto wakauza chama cha ODM. Na wakati walikuwa nauza hiyo chama, tungependa kuuliza William Ruto, kwa nini ulichukua kifo cha Raila wakati watu wanaomboleza, wewe ukakuja ukaweka sahihi viwanda zetu bila idhini ya